Went, I went, when he went, he went, His power over us is broken. Yesu alipoenda, alipoenda, nguvu ya dhambi juu yetu oh, Yesu alipoenda, alipoenda, nguvu ya dhambi juu yetu oh, when Jesus rose, I rose. When he rose, his power over us is broken. When Jesus rose, I rose. When he rose, his power over us is broken. Oh, Yesu alipoenda.
Basi dada huyo yuko hapa katikati yetu, tumpigie makofi anapokuja kushuhudia tafadhali. Karibu sana, hapa ni Synagogue Kenya, Arena of Liberty. Tuambie jina lako na mahali umetoka.
Ton Jacqueline, natoka Mlolongo.
Okay, karibu sana. Tumetazama katika runinga zetu wakati ule wa ubatizo ambapo ulikuwa unabatizwa pia. Tueleze ulikuwa na matarajio gani na ni kipi ambacho Bwana ametenda kufikia sasa?
Oh, nilikuwa naaminia bradhangu hiyo siku ya kubatizwa. Tulikuwa nimekaa sana bila kuona bradhangu, lakini tulipobatizwa hivi tukakaa wiki 2, bradhangu akapatikana. So nashukuru Mungu kwa sababu niko na yeye hapa. Ni yule alikuwa amepotea miaka 10. Na nilikuwa naombea vitu zingine, nikibatizwa nikaaminia. Sasa maisha yangu iko sawa kutoka hiyo siku ya ubatizo. Maisha yangu iko sawa, tunakaa vizuri na mzee na watoto. Lakini bradhangu ako hapa.
Labda unaweza kutuelezea ndugu yako alikuwa amepotea kwa, umesema kwa miaka 10. Ni kipi ambacho kilifanyika na alikuwa wapi?
Alikuwa amepotea akatoroka nyumbani na akaenda sijui alikuwa Nairobi, lakini hatukuwa tunawasiliana na yeye kwa sababu hakuwa na simu. Lakini tukaendelea tu na kuomba Mungu, lakini mwishowe Mungu akamleta.
Kwa hivyo kwa miaka 10 hakuna mtu wa familia ambaye alikuwa anajua mahali ndugu yako alikuwa.
Hapana, hakukuwa na mtu anajua. Lakini siku moja akatupigia simu, sijui namba yangu ametoa wapi. Akanipigia simu akaniambia ako Nairobi, akaniuliza niko wapi, nikamwambia naishi Mlolongo. Akaniambia atakuja Mlolongo. Ni akapika Mlolongo, akanipigia simu na namba zingine sijui ni ya nani, tukakutania huko 3 days nikamwendea. Alafu akakuja kwa nyumba.
Okay, labda unaweza kutueleza familia na watu wa nyumbani hali ambayo walipitia ya kwamba kuna mmoja wenu ambaye kwa miaka 10 hapatikani nyumbani.
Hali ilikuwa ngumu sana kwa sababu yani tulikuwa hatukuwa tunajua mahali yako, kila mtu tu alikuwa na stress.
Na umesema leo yuko hapa, umekuja na yeye.
Leo ako hapa, hata sikukuja na yeye, sijui ni Mungu amemleta.
Nimekaa tu pale nikamwona tu ameingia hapa.
Wow. Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Jackson.
Jackson. Jackson, your sister is here. Dada yako yuko hapa na anashuhudia ya kwamba ulikuwa umepotea kwa miaka 10. Si labda pengine tumsikize pia kwa Jackson. Kama yuko hapa Jackson, pigeni makofi popote alipo Jackson anapokuja. Tunakukaribisha hapa mbele pia karibu na sister yako, kwa sababu ushuhuda huu unakuhusu wewe mwenyewe, na tutafurahi sana kama atakuja ili tuweze kukamilisha ushuhuda huu. Kwa miaka 10. Kumbe alikuwa tu hapa karibu. For 10 good years. All right. Unaitwa nani ndugu?
Kwa majina naitwa Jackson Makau.
Jackson Makau. Sister yako hapa anasema ulikuwa umepotea nyumbani kwa miaka 10. Ni ukweli?
Ukweli.
Na ulikuwa wapi na umepatikana?
Silikuwa pande ya pipeline.
Wapi?
Pipeline.
Pipeline. Nyumbani ni wapi?
Tawa.
Lakini kwa miaka 10 hujawahi fika nyumbani na hakuna mtu wa nyumbani alikuwa anajua unaishi wapi. Kwa nini haukuwa unaenda nyumbani?
Sini shetani tu. Wewe sijua.
Na hakuna mtu ulikuwa unawasiliana na yeye kwa miaka 10 wa nyumbani kwenu?
Hapana.
Hakuna kitu alikufanyia bure tu ukasikia. Na sasa wewe ndio ulitafuta dada yako. Ni kitu gani ambacho kiliendelea ukajisikia umtafute muonane?
Si akili ingine iliniambia nimtafute tuonane kwa sababu nilikuwa na miaka mingi.
Okay. Kitu kilimwambia tu amtafute kwa sababu ilikuwa na miaka mingi. Na ulipomuona ukafurahi.
Ndio.
Umeweza kufika nyumbani ama bado?
Nilifika.
Umefika? Okay. For 10 good years. Na ni nani amekuleta huku leo?
Si ni mimi.
Ulikuwa unajua huku?
Si niliingia hapa kanisa. Sio mara yangu ya kwanza kukuja hapa.
Si mara ya kwanza. Hata wakati huo ulikuwa umepotea bado ulikuwa unajua huku?
Sikuwa najua hii kanisa. Lakini last year December nilionipigia sita yangu simu. Akakuja hapa kanisa, nikakuja kwa nyumba. Wakati huo ilikuwa wakati wa Tuesday. Wakaniambia niingie hapa niombewe, lakini nikawaambia hapana, kwa sababu nilikuwa masaa ya usiku usiku, sitangoja pastor. Kwanza wacha nirudi, nitakuja next Sunday. Ndio nilikuja.
Kwa kuja ukajua hapa. So maisha yako iko namna gani? Unaendeleaje?
Sasa niko sawa.
Uko sawa kabisa. Mpigeni ndugu huyu makofi, yako sawa kabisa. Na for 10 good years, unajua miaka 10 si kidogo. But wakati dada alikuja hapa na akaomba pamoja na mtumishi wa Mungu na vile vile akamwaminia Mungu even wakati ule wa batizo, maneno ambayo mtumishi wa Mungu aliongea pale siku ile, muujiza huu ukafunguka. Ndugu ambaye alikuwa amepotea for a long time, for 10 good years, akiwa tu hapa Pipeline, hapa tu, hapa tu, na kwao ni hapa tu Kambani, Makueni County, ameweza kupatikana. Tumshukuru Bwana kwa makofi mazuri tafadhali. Wacha tumsikize dada kwa tukimalizia ushuhuda ule. Okay, so umesema ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo pia Bwana amefanya katika maisha yako na kuna tofauti mingi pia vile vile katika familia yako na familia yenu.
Ni ukweli.
Labda unaweza kutueleza moja mbili.
Kwanza nilikuwa naomba huyu brother yangu arudi kanisa, na nataka tu aombewe tu apate bibi. Hana bibi.
Aha.
Hata kama tutamtafutia tu hapa Sinako Kenya.
Haya. Dada huyu ana imani. Haya, hata kama tutamtafutia tu hapo. Okay. Lakini Ya kwamba amepatikana, huo ni muujiza wa kwanza ambao ni mkubwa sana katika maisha yako na familia yenu kwa ujumla. All right. Thank you so much. Tunaamini ndugu huyu kwa sababu amekuja kanisani, tunaamini Mungu ya kwamba atabadilisha maisha yake kabisa, na hizo vitu zote ambazo anaaminia Mungu atende katika maisha yake zitatendeka. Our God is a miracle working God. The God of Synagogue Kenya, anything is possible with him and is able to do anything to our brother here in Jesus' name.
Amen.
Amen.